Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayokujia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na muru wa kujipatia habari na taarifa hizo. Karibu. Wengi tunajua mwaka umeisha na mwaka of course uko mwishoni kabisa, lakini viwanja vya burudani ndo kwanza huenda vikawa vinaanza mwaka kwa sababu viko bize kupita kawaida. Watu wengi tunashuhudia show maeneo tofauti tofauti, tunashuhudia matangazo maeneo tofauti tofauti, watu wengine wakitoa matangazo, inafikia hatua wanatengeneza mpaka maandamano. Sasa upande wa Ali Salehe Kiba tunajua anaendelea na Only One King Tour ambayo alishaanza tangu Kenya ambako alizindua rasmi tarehe 11 ya mwezi huu Disemba kule Naivasha. Ilifana sana. Baada ya hapo 17 akashuka Mwanza ambako pia ilimlazimu kufanya show mara mbili zaidi mara baada ya mashabiki kuonyesha dhahiri kwamba wanamuhitaji zaidi na zaidi. Lakini haikuishia hapo. Arusha mkesha wa tarehe 24 tayari wameshatangaziwa Only One King Tour ambayo ni bonge moja la tour linaloenda kudondoka pale Arusha usiku wa leo. Sasa mapokezi ya wana Arusha kwa Alikiba, damn, ndo yamezua gumzo moja kubwa sana. Hapa ndo utajua ukubwa wa msanii, ukubwa wa mtu unakuwaje. Unajua Alikiba ni miongoni mwa watu ambao tuseme ni miongoni mwa mastaa wasanii wanaopendwa sana. Sasa kuna kipindi watu wanasema huenda anapendwa sehemu fulani, huenda anapendwa maeneo fulani, huenda akawa anapendwa mitaa fulani, jambo ambalo ameprove wrong kwa sababu kila anapoenda ameonekana kuwa kipenzi cha watu. Arusha nao wameamua kumpokea kwa mbwembwe za hali ya juu zaidi, kwa namna ya pekee. Watu wamejitokeza barabarani, huku akisema kuna wengine ambao walikuwepo tangu asubuhi kabisa wakisema tunasubiri King mpaka atakapopita mitaa hii. Lakini Alikiba naye bila hiana akaonyesha kuwa support na kuwa nao pamoja kabisa huko Chuga, ikiwa ni mwendelezo wa kuitangaza albamu yake ya Only One King ambayo tunajua ilishaachiwa mapema kabisa mwishoni mwa huu mwaka 2021. Only One King of course ni albamu ambayo imeleta mafanikio makubwa sana kwa Alikiba kwenye mauzo, kwenye kufahamika, lakini pia kwenye kupendwa. Nadhani inaweza ikawa inakaribia kuvunja rekodi ya Cinderella, kwa sababu Cinderella pia ni miongoni mwa album za Alikiba ambazo zilifuatiliwa na zilipendwa kwa kiwango kikubwa sana. So hii pia huende ikawa kubwa kwa namna moja ama nyingine, ambayo inaweza ikavunja rekodi ya Cinderella. Sasa tangu albamu hii imetoka imefanya maajabu mengi makubwa. Imevunja rekodi kibao tofauti tofauti, lakini pia imeunganisha mashabiki wa Alikiba kutoka maeneo tofauti tofauti. Alikiba alianza kabisa tangu mapema kwa kuweka post ambayo ilisema Arusha 24th December, mkesha wa Christmas, I will be performing live at the Harbour Arusha. Get ready for full package show. Wow, nawaletea a good vibes. Tufanye Christmas heavy iwe ya kipekee kabisa, kimaanisha kwamba ata perform live, atafanya show live. Lakini pia akaweka jingine ambayo ni picha inamuonyesha ye mwenyewe Alikiba akitangaza show ya uko Arusha ambayo ameandika tarehe 24 mkesha Christmas nitaperform pale The Harbour Arusha na get ready for a full packed show na waletea good vibe. Lakini haikuishia hapo. Leo pia mapema kabisa jana akaweka video ambayo inamuonyesha ye mwenyewe Alikiba, kisha maandishi akaandikwa Arusha, let's make a history together. Tarehe 24 Disemba, ichukue tiketi yako mapema kabisa. Nitaperform nyimbo zote classic na nitakuwa live katika jukwaa, yani stage. Expect a greatness and good vibes. So Arusha hii imezidi kuwaamsha na kuonyesha kwa namna gani wanaisubiri kwa hamu show ya Alikiba. Hapa sasa akaweka show nyingine, I mean tangazo lingine tena ya Only One King Tour live in Arusha. Tickets zinapatikana Nilipe app, na akasema hey town, tunakutana The Hub Arusha Ijumaa hii tarehe 24 Disemba. Tickets sasa zinapatikana kwenye app ya Nilipe TZ ambayo regular ni 20K, yani kwa 20,000, huku VIP ikiwa ni 40,000, na anasema get ready for full packed show, usikose. Sasa wana Arusha nao wamemwambia kumuonyesha au wameamua kumuonyesha dhahiri Kiba kwamba hawatoikosa. Wamejitokeza wengi kabisa, mapokezi ya ajabu, mpaka yeye mwenyewe Alikiba anasema hakustahili ama hakutarajia kama anastahili heshima kubwa kama hii kwa Arusha. Of course kwa mkoa kama wa Arusha, wasanii wengi wa kuimba huwa wanauogopea mbali, kwa sababu Arusha of course wana vibe, lakini wana vibe sana na hip hop. Ni sawa na kama mkoa wa Mbeya ukienda Mwanza, ni baadhi ya mikoa ambayo hip hop inaishi sana. Arusha, Mwanza, Mbeya ni miongoni mwa mikoa ambayo hip hop ina mizizi yake sana. So msanii wa kuimba kuenda Arusha na kupewa shangwe kubwa kama hii, si kwa watoto, si kwa vijana, mpaka watu wazima, ni heshima moja kubwa sana. Alikiba anapata heshima Arusha ambayo baadhi hata ya wasanii wa Arusha hawajaipata. Kitu ambacho wamekisema, kuna mmoja miongoni mwa wadau wa muziki amesema kwa hiki kilichofanyika Arusha ama hiki kinachofanyika Arusha kwa mapokezi ya Alikiba, ni dhahiri kwamba tuna jambo la kujifunza kwa wasanii wa ndani, kwamba kumbe unaweza ukakubalika na kwenda mbali zaidi bila hata kuimba matusi. Yes, Alikiba amepata bahati ya kusikilizwa na wazee, watoto na vijana kutokana na nature ama mfumo wa tungo zake. Huwezi ukakuta tusi kwenye tungo za Alikiba, na pia huwezi ukakuta maneno yenye ukakasi sana katika tungo za Alikiba. Hii ni kitu ambacho hata Professor J aliwahi kuizungumza zamani kwamba imemfanya yeye kutoka kwenye Nigga J mpaka kuja Professor J na kuwaaminisha wazee kwamba kumbe kwenye Bongo Flava, kumbe kwenye muziki pia mtu anaweza kafikisha ujumbe kwa jamii na watu wakamuelewa. Badala nikae nisikilize Sikinde peke yake, kumbe naweza nikamchukua hata Afande Sele nikamsikiliza, kwa sababu ana mistari, ana maneno na ana mashairi ambayo yanaigusa jamii kwa ujumla. Hiki ndo kitu ambacho Alikiba amekifaulu sana, kwamba si msanii mkongwe, si msanii mpya na si msanii mtarajiwa. Kwa yeye katika vizazi vyote amezidi kuwaaminisha watu kwamba muziki unaenda hata bila kiki. Na hiki ni kitu kingine pia ambacho kinamuongezea heshima sana na kuzidi kung'ang'ania crown ya ufalme katika Bongo Flava yake. Of course ni mtu ambaye ana legacy yake na ameitengeneza kwa muda mrefu sana. So wewe unazungumziaje show ya Alikiba na unazungumziaje show zingine pia ambazo zinaenda kutokea na zinaenda kufanyika maeneo tofauti tofauti ya nchi hii? Lakini kubwa zaidi ni kuvamia kwa wasanii. Maana Nandy tunaona yuko Arusha pia, watu kibao wanaenda kufanya show Arusha. Kunani Arusha? Nijuze kwenye comment hapo chini nami nitapita nayo moja kwa moja, ndugu mpenzi mtazamaji. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia baada ya subscription option. Na kila mwisho wa video wa Hatua TV tumekuwekea nembo ya Hatua TV, kwa kuibonyeza itakupeleka kwenye uwanja wa kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.